It's another day and tuko na mume wa Shilole Shishi Baby Uchebe. Mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima.
Mzima.
Uislamu nini, tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, vitu vyote vinasemaje, umejipangaje?
Kujipanga sio huyo, yani Shabani tu mwezi before Ramadhani ushajipanga. Oh, vitu vingi inabidi upunguze. Cha kwanza kama zina kupunguza, shiriki kupunguza, kusengenyana, makundi ambayo hayana manufaa kupunguza, na kujitahidi kufunga suna ili uzoee mwezi.
Hivi nyie mna yani, kwa sababu naona Waislamu wengi mwezi ule wa Ramadhani ndio wanakataza hivi, wanakataza vile, wanafuata misingi ya dini sijui nini. Nyie Qur'ani yenu inawaambia kwamba mtende mema mwezi mmoja tu afu mingine yote mwachie, au inakuwaje? Kwa sababu watu wanakazania sana ule mwezi mtukufu. Ukiongea kitu mwezi mtukufu, mwezi mtukufu, lakini siku zingine wanakuwa hawasemi chochote.
So hiyo unajua inakuwa iko vipi? Mwenyezi Mungu kuharamisha vitu aliharamisha before hata sisi hatujaumbwa, unajua kutoka Adam na Hawa, kutoka kina Nabii Isa ambao na kila enzi ya Yesu huko. Sawa? Mwenyezi Mungu aliharamisha pombe, akaharamisha vitu vingi, vitu kiwa vimeharamishwa. Kwa hiyo sisi ambao tumejaliwa katika umati huu Mtume sallam tumevikuta hivi vitu. Kwa hiyo jambo baya inabidi usilifanye muda wote. Ila huu ni mwezi mtukufu, ni mwezi mmoja ambayo kuna mabadiliko. Mabadiliko ambao ukienda kumuomba Mungu unapata thawabu 50, ukifanya hivyo unapata zaidi ya pale. Na maana kama bonus mnavyofanya mfano ambao leo bana kuna seri baada t-shirt 50,000 mwanzo 20,000 kwa kina fadhila kwa Mwenyezi Mungu katika miezi yake ambayo kuna Rajab, kuna Shaabani, kuna hiyo Rajabu, Shaabani na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na Qur'ani wewe unaisoma sana.
Nimesoma pale hapo nilipojaliwa, nilipofika ndo hapo hapo. Unajua nao sasa hivi kwamba huwezi ukaacha kazi. Yaani sasa hivi kidogo ulipofikia tofauti na zamani, kwa sababu sisi tumeukuta Uislamu, hatujazaliwa nao. Kwa hiyo tumejitahidi kusoma tukiwa wakubwa hivyo hivyo, ile mali tu kutoa ujinga, ujue unaswali nini, unafanya nini. Hata ukiniuliza naweza nikakujibu.
Swala la Tatoo kwenye Qur'ani wanaliongelea vipi?
So hicho kiliharamishwa kwa sababu kiliharamishwa muda mrefu tu, mwanaume kujifananisha na mwanamke haramu, pia mwanamke kujiwawanisha na mwanaume haramu. Kama kujichora chora ni haramu kabisa, imeharamishwa. Lakini akamwambia watu nimewapa gumzo sana jana, lakini ile ilikuwa Tatoo, labda niwaambie ile sio Tatoo. Ilikuwa kuna changamoto tu baada mimi na mke wangu. Unajua katika mahusiano au jambo la kheri pia, kisha kuwa na mke uko huru kufanya chochote, tofauti na ukiwa na kimada. Maana ukiwa na kimada hapo, unazini, unafanya nini? Lakini mimi nikiwa na mke wangu naweza nikafanya chochote ninachojisikia. Kwa hiyo nikasema ni msurprise kitu ambacho tofauti ambao hawajawahi kukutegemea katika maisha yake. Umeelewa? Kwa hiyo nikaenda sehemu nikachukua piko ile, mshikaji wangu Double H ni blaza wangu, maana nimezaliwa Mwananyamala wote. Kanichora piko nikamtumia mke wangu. Yeye mwenyewe akastaajabu kwamba kaanza alikuwa analia kabisa. Nikamwambia hapana mke wangu, hiyo sio Tatoo. Hiyo piko tu. Da, sasa mke wangu amenistua sana. Sasa nilimtumia naye akaanza kuvujisha, na mimi nikapost, lakini haikuwa Tatoo.
Sasa kama ulimtumia mke wako ikawaje tena ikaanza kusambaa mitandaoni?
Kusambaa kwa sababu sisi sasa hivi nishakuwa mtu tofauti kidogo katika jamii. Tofauti nilivyokuwa mara kwanza. Sasa hivi nikifanya jambo lolote tu inakuwa ni tatizo, kama la kheri itakuwa sawa, kama la shari nijikinge. Kwa hiyo nishakuwa na dhima ya watu. Kwa sababu na watu sasa hivi almost 600,000 na wananifuatilia. Kwa ina maana lazima nijilinde na vitu vingine inabidi niepukane navyo sana. Kwa sababu nikiposti kitu watu wananiangalia, na isitoshe kwamba ni kijana mdogo bado anahangaika na vijana wengine ambao wananiangalia mimi kwa inspire maisha yangu. Kwa hiyo nimejifunza kwanza, nimefurahi sana kwamba kuna watu ambao wananifuatilia mimi, hawataki nipotee. Hawataki nipotee maisha yangu, tofauti na mke wangu na familia yangu pia. Kwa hiyo nimependa respect ambayo wamenionyesha na support yao. Mwenyezi Mungu inshallah afanye wepesi. Kwa sababu unapoambiwa jambo la ukweli, japokuwa linauma, si unajua, lakini lazima ulipokee. Lakini nikamwambia si Tatoo ile.
Kwa ile ni piko.
Ile piko sina Tatoo mimi na siwezi kuchora Tatoo, maana dhima yake ni kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini piko nayo umesema kwamba mwanaume kujichora chora napo ni haramu. Hiyo piko vipi? Sio haramu?
Hiyo si haramu, ni moja hapo sunna hata kwenye kidore.
Kwa hiyo sasa, au kuna kitu kinakuja unatuletea kiki kidogo?
Hapana, mimi sitafuti kiki. Sasa mimi ni mke wangu na miaka naye mwaka wa 3 mtafutie kiki. Mimi sio mtu wa kiki.
Labda kuna kitu kingine kinakuja kwa sababu Shilole mtu mkubwa, kwa hiyo ukaamua kidogo upite ngo hiyo alafu ndio uje na kitu kingine.
Hapana, nimewachangamsha tu, nikamwambia mke wangu nimchangamshe leo. Unajua kuna tofauti nyingi sana. Nyinyi wanawake mna mapungufu. Si unajua?
Unaweza kama umemkwaza mkeo alafu kwamba unajua unaingia vipi? Unajua kwamba ana shida na hela yako, ana shida na chochote. Kwa jinsi gani kitu kidogo kumfanya yule akawa na furaha.
Kwa siku hiyo
Kukwaza kupo.
kwa ndio ukawa unajibembeleza, unajibebisha.
Anajibebisha, yani fit ni karibu, kuwa karibu naye.
Na ilifanya kazi.
Hasa mke wangu si unajua tena mwanamke bana, ukifanya jambo lolote zuri anafurahi.
Hebu naomba uambie vijana ambao wanatamani kuchora tattoo, waliochora tattoo, au ambaye mtu ambaye ni mtoto lakini bado anafikiria kwamba nikifika umri fulani nataka nichore tattoo.
Yani cha kwanza naweza nikamwambia tattoo ni haramu. Uharamu wake hujui maumivu, adhabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inaanzia pale pale kwenye tattoo. Mimi sijui maumivu yake, lakini nishamuona mtu akichora tattoo. Cha kwanza lazima unywe pombe kali, na ile pombe pia imeharamishwa. Na sifa kwenye pombe kali lazima ukunje uso wako, adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili, sindano inapokuchoma na kutoa damu, maumivu unayojua wewe. Kwa hiyo sasa watu wajue ile ni mara mbili maisha baradha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yani ule usiku wa kwanza tu wa kaburini, yani ni mara mbili yake. Kwa hiyo mimi nawashauri wasifanye. Hii dunia ni matwaha tu, ni sehemu ya kustarehe, alafu magari, kazi, majukumu ni moja ya mapambio katika dunia. Kwa hiyo tusijisahau sana kwamba ni maisha inabidi tuepukane nayo na vitu vingine. Kuna kifo, ili tujifunze hivyo. Na washauri vijana wenzangu tusiadaike tu na dunia. Tujitahidi tukaangalia hata wagonjwa mahospitalini, tujifunze na sisi. Kuna vijana kama sisi ambao wanatamani kukaa kufanya kazi kama hivi, hawatamani. Kwa hata wale pia walikuwa wanafanya wasompenda Mwenyezi Mungu. Sasa soma wakati kuna maradhi ndio tumkumbuke, lakini tattoo ni haramu. Yaani uharamu wake, yani mbele ya bara za kindondo za moto zinakuwa zinapita katika kila moja ya tonye moja ilikuwa anachora sindano.
Sema Uchebe fundi. Kwa hiyo ukatuletea vile unajifanya unalia, sijui una feel ile pain.
Ile ilikuwa unajua wanasema ndio maana Mwenyezi Mungu akaharamisha kwamba anayefanya zinaa na zile mama wanayepata dhambi ile ni kwa tofauti. Lakini hakuna jambo zuri kama kumtii Mwenyezi Mungu, lakini vitu vingine yani vipo tu, kwa sababu ni mwanadamu pia. Mimi sio malaika, hata mimi nina mapungufu yangu, watu nao pia wajue.
Kuna interview moja mke wako alifanya na alisema kitu ambacho anajutia sana kwenye maisha yake ni kuchora tattoo. Wewe ulimwambia nini au ulimshauri nini kwa sababu tayari ameshachora?
Mimi huwa namwambia kwamba sasa hivi nashukuru Mungu kabadilika sana Shilole, mke wangu Zuena kabadilika, nimejitahidi pia mpaka nafika hatua jambo kulitambua limpendezi Mwenyezi Mungu, jua hofu haijapotea. Ili ujijue wewe kwamba unaishi katika mazingira, unaamka asubuhi, unafanya mambo yako, unarudi, una hata time na Mwenyezi Mungu, ujue wewe una hofu ya Mungu. Lakini mpaka shishi anafika hatua jambo lake analichukia, ujue alimpendezi Mwenyezi Mungu. Hata nikikaaga naye, ana mume wangu, laiti ningekupata wewe muda mrefu nikayajua haya, wallahi nisinge hata chola chochote. Lakini
Wewe ndio ulimwambia sana kuhusu tattoo.
nilimwambia sana na mimi sizipendi, lakini kwa sababu ndo ameshachola, na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, unapomuomba anakusamehe. Yaani ni mja bora mtu ambaye anayefanya kosa na sharti la kosa usirudie tena. Kwa hiyo hajarudia tena, sio hata tu nyingine yoyote toka nimeanza kumwambia.
Ongea sasa na watu ambao walikuwa wanajua ile ni tattoo kweli na umeshaichora, umemchora Shishi, kwa sababu watu waliweza kusema mengi sana, Shilole anawapa nini, huyu yule amemchora, huyu amemchora. Hebu waambie sasa hivi kama ile ni tattoo sio tattoo, waambie sasa.
Ile namwambia kwamba wajue kwamba ile sio tattoo. So na kama sio tattoo mke wangu mwenyewe anajua. So unajua kuna watu wengine kwenye kadhari ambao kuvua nguo haipendezi, lakini kwamba sio tattoo, waamini hivyo kwamba sio tattoo. Siwezi kuchora tattoo mimi, hamna aliyenishawishi. Kuna dhambi zingine za kijinga siwezi kuzipata kizembezembe.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kubonyeza kengele itakayokuja mara tu baada ya kusubscribe ili wa kwanza kupata update zote za kunakokea kutokea hapa Bona TV. Naitwa Happiness Yuhuru. Bye bye.